Ndugu zangu Waislamu, ibada nyingine ambapo maulamaa wanaihimiza katika siku hizi 10 za Dhulhijja, ibada ya dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara. Ibada ya dhikrullah ni ibada ambayo wengi tumeisahau, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi tunamtaja Allah katika adhkar za sala wa basi, hatumtaji Allah nje ya sala. Wengi katika sisi tuko hivyo, ndugu zangu Waislamu. Ibada ya dhikrullah ni ibada ambayo Allah ameamrisha katika Qur'ani, akasema fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun, nikumbukeni nitakukumbukeni na nishukuruni nitakushukuruni. Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun, nishukuruni msinikufuru. Usipomshukuru Allah moja kwa moja utamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada ameihimiza Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamrisha. Kwa hiyo ibada ya dhikrullah, kumtaja Allah, at-takbirul mutlaq zimeanza tangu tarehe 1. Jana imeanza takbirul mutlaq mpaka kumalizika kwa siku 10. Inatajwa takbira hizi barabarani, masokoni, madukani, nyumbani, kila mmoja peke yake anasema takbir na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Kutokana na aya hii maulama wanasema ni sunna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah, wanataja jina la Allah fi ayamin ma'lumat, katika siku zinazojulikana. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kifasiri aya hii qala innaha al-ashru, hizi ni siku 10 za Dhulhijja, ndiyo ayamu ma'lumat. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi ya ibada ambazo maulama wanapendekeza zifanywe zaidi katika kumi hili la mwisho, lakini ni kila amali njema, sadaka, kutoa sadaka katika kumi hili la mwanzo la Dhulhijja ni bora, thawabu zinakuwa nyingi. Kwa hizi ni baadhi tu ya ibada ambazo maulama wanazipendekesha.